Mambo yanazidi kuharibika katika tamthilia ya Evermore. Tunaona baada ya Sureyya kukuta ile meseji ya kutoka kwa Begum ambayo ilikuwa imetumwa kwenye simu ya Faruk, aliamua kuondoka na kumwachia ujumbe Faruk kwamba anachotaka sasa alikuwa anataka talaka. Na baada ya kuwa anataka talaka, kweli Faruk baada ya kuamka asubuhi alisoma ile barua. Baada ya kuisoma ilibidi amtafute sasa Sureyya katika ile hoteli ambayo alikuwa anafanya kazi hapo Prague. Baada ya kukutana naye, unaona Sureyya alimwambia ampe muda kidogo kwa sababu alikuwa yuko busy na majukumu ya kikazi. Kwa hiyo ampe muda kidogo, baada ya shift yake kuisha ataenda aonane naye na waongee, maana Faruk aliomba kuongea na Sureyya kidogo. Na kweli baada ya Sureyya kupata nafasi alienda na kukutana na Faruk. Faruk akaanza kumwambia inaonyesha kwanza amekwisha kumdharau, kwa hiyo alichokuja hakuwa amekuja kuomba warudiane naye, ila alimwambia alikuwa amekuja Prague kwa ajili ya hiyo chance ya mwisho kwa ajili ya Sureyya, lakini kwa kuwa msimamo wake ni huo, yeye na yeye ameamua kukubaliana naye. Kwa hiyo Faruku yuko tayari kumpa Sureyya talaka. Sasa hapo ambacho kinaendelea mimi nashindwa kuelewa, lakini baada ya hapo tunaona kila mtu alikuwa amekasirika sana kati ya Sureyya pamoja na Faruk, kwa sababu wote inaonyesha bado wanapendana, lakini ni ile uamuzi ambao unatoka wakati wa hasira. Ndio maana huwa tunaambiwa siku zote usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana ama ukiwa una hasira sana. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimekwenda kutokea kwa Faruku pamoja na Sureyya. Kwa baada ya hapo tunaona ni kweli paka Faruku anamwambia Akif ampe taarifa Madam Esma kwamba Faruku pamoja na Sureyya wanapeana talaka. Sasa ambacho kinaendelea mimi sielewi sana kinachokwenda kuendelea, lakini tu tuendelee kufuatilia tamthilia. Lakini tunaona pia Sureyya anaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kwenye harusi ya Dilara. Na tunaona baada ya kuwa anapiga simu akiwa anaongea na anti yake, anaonekana alikuwa na hasira sana, kwa sababu yeye alichokuwa anakifikiria au anakitarajia ilikuwa sio Faruku kukubali kirahisi vile. Sasa ili kujua kinachoendelea basi usikose kipande kinachofuata katika siku inayofuata. Kwa hiyo wewe ambaye hujasubscribe channel hii basi subscribe ili uendelee kupata update mbalimbali. Asante.